Right Honorable Raila Amolo Odinga, Your Excellency Governor Nyaribo, Your Excellency my Governor and my mame, na viongozi wote ambao wamekuja hapa. Baada ya kutoa pole kwa family, unajua saa zingine huwa mnatuambia tuwe wapole sana, tusizungumze sana kwa maneno ya siasa, lakini mimi nikishika microphone sina sababu ingine, kwa sababu mimi si mhubiri, mimi ni mtu wa kutoa siasa, na hiyo tu ndio nitasema tu kwa siasa, kwa maoni yangu. Nimesikia my brother Sifuna akisema hapa viongozi wengi hawajui maneno ya bottom up ambao wana support bottom up. Wakili Sifuna ni rafiki yangu sana, wacha nimkosoe, nimwambie namna hii: the language we are speaking about bottom up and the language you are actually speaking about healthcare ya kijiji, they are almost the same. Ni vile nyinyi mmekuja tu baadaye, baada ya kuzunguka kuuza BBI mkasahau kuisema mapema. Sasa baadaye after the ship has sunk, sasa ndio mmegundua haya, now let's talk about the seriousness ya vitu zingine kama bottom up na healthcare. I want to tell you, gentlemen and ladies, when we talk about bottom up, what we mean is simple in basic terms, and especially on education. Wakati the national government is funding, for example, shule ya Alliance Boys, we should also think on how we can fund with the same amount of money hii shule ya Nyambaria Boys, Gekano na hizi zingine za hapa Nyamira, the same amount, so that students in Nyamira do not struggle kuenda Alliance on the study class 8, wajue kwamba acha hata mimi nifanye bidii niende secondary school ya Nyamira County. Those are some of the things that we are talking about when we talk about bottom up. And because the things are almost similar, I request Baba waketi chini sasa, kwa sababu hata ile sink ingine ya NASA imekufa. Kuja sasa shikana na William Ruto, ndio hawezi kufa, aendelee tu mbele namna hiyo, useme William Ruto tosha, alafu tuendelee mbele. Nimesikiza sana viongozi wenzangu wakisema about the future, about 2022 and about everything, lakini unajua Wakenya hapa ambao wameketi hapa si wajinga. Hapa watu wanajua ukweli. Watu hapa ambao wote wameketi hapa Kisii wanajua ukweli. We have tried several means as Kisii people kukua sehemu tofauti tofauti. Tumejaribu sana kuwa pamoja. Wakati wa 2007 we voted for ODM to the last man and we lost. 2013 we voted ODM to the last man and we lost. 2017 we voted again ODM 60% and we lost. My friend, we can't again vote for a losing or a falling ship again in the next election. There is a history of failure and losing, na hatuwezi enda hapo tena hiyo wakati mwingine, kila wakati.